Pengine wanasimba hawakuyategemea kwa kiasi kikubwa matokeo ambayo wameyapata katika dimba la Benjamin Mkapa, 1-1 katika dimba la nyumbani dhidi ya Asec Mimosas. Rekodi zinawahukumu wana Lunyes kwa sababu ASEC imekuwa ngumu kupata matokeo hapa. Ukiachana na 2003 walipochapa bao 1-0, ukiachana na msimu ambao ulitamatika mara yao ya mwisho kukutana kombe la shirikisho, anakupa bao 3-1, mara hii ni 1-1. Pengine kama ASEC wanazidi kwenda juu zaidi ya wana Lunyes. Nipo na mzee wa Saluti, shabiki wa Simba, yeye aniambie kwenye kile ambacho Simba yake hivi sasa inakipitia kuelekea michuano mingine mbeleni. Anaona matumaini na pengine ile lengo lao la kufika nusu fainali analiona. Mimi naitwa Jado, nipo na Bruno Kalolela. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Japo leo tayib.
Kaifa shekhe?
Japo leo saluti inatoka kiunyonge,
Kinyonge yani inatokea hapa hivi.
lakini sheti ya saluti lazima ukakamae.
Ukakamae.
Yes.
Upo vizuri mzee wa Saluti?
Kiafya niko vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema.
Anajalia kheri.
Yes.
1-1 dhidi ya Asec Mimosas. Twende moja kwa moja kwenye mada. Pengine ni matokeo ambayo haukuyategemea mzee wa Saluti.
Niliyategemea.
Okay.
Unapokuja uwanjani unakuja na matokeo matatu. Kushinda, kufungwa na kudraw. Kwa hiyo chochote kwenye mpira kinachotokea katika matokeo hayo matatu huwa nayategemea jinsi yatapotokea.
Okay.
Lakini napendaga kidogo niongeze ulumbi ulumbi kidogo.
Na mimi ndio napendaga vitu kama hivyo, swadakta.
Wataalamu wanasema it seems like every situation you are coming up something are happen to bring you back down. Inatokea wakati ambao unapotaka kusogea kuna kitu fulani kinakukwamisha ili yeah, yes.
Kinakuvuta chini.
Na huu ni ukweli ambao usiopingika. Simba Sports Club kwa sasa tupo kwenye transition period, wakati wa mpito, ambao wakati wa mpito huwa unatokea kila timu duniani. Nikikukumbusha kama ni mfuatiliaji wa mpira wa Ulaya, kuna timu inaitwa Arsenal the Gunners mwaka 2018 chini ya Arteta alipoingia alikaa game 9 consistency, yani ile game 1 2 3 4 5 mpaka 9 bila kufanya nini? Bila kupata ushindi wowote. Yes, kwa hiyo ile ni timu ya Ulaya na maana nimekuambia kuna kitu kinaitwa transition period. Hiyo waga haikosi katika kila timu, na nikakutolea mfano kwa sababu mimi napenda kuongelea na mifano, usione kama hichi kitu ni ambacho kimetokea mara ya kwanza. Nimekutajia Arsenal the Gunners imekaa mechi 9 haijapata ushindi Kagugu 2018 kipindi anaichukua Arteta mwezi wa 12 ilikuwaje katika game za mfululizo. Kwa hiyo unaona bado. Sasa what next? Kuna tatizo. Binafsi naona huu ni wakati wa kukaa pamoja. Yaani wazungu wanasema dance according to the tune. Cheza kulingana na ngoma inapopiga. Washabiki tunajitahidi sana kucheza kwenye engo yetu. Wachezaji na viongozi baadhi kwa mchezo ni mpira ambao unaonekana, unaangalia kabisa akitoka Kibu timu inakuwa down. Why? Au kuna jambo something ambao hatulijui. Ndio maana mimi katika sekeseke lote hili linalotokea, kuna mtu ananipigia ananiambia toa mawazo yako ni nini, nashindwa nimpe lawama nani wakati kila mtu anafanya nini, anahatupiana mpira wenyewe kwa wenyewe. Sasa cha kufanya, hii ni Simba ni ya kwetu sote. Haya ni mashindano ya kimataifa. Hatujapoteza focus, japo focus inaenda inapungua. Kwa sababu hata kwenye kundi kuna yule ambao unasema kuna title contender na yule underdog, yule mnyonge. Katika kundi letu unaona kabisa Simba na Wydad Casablanca ni title contender. Alafu mwingine ASEC ni yawezekana atakuja kumchallenge Simba. Alafu ukija kuangalia Jwaneng ndio mnyonge. Kwa hiyo sasa ile tukiwaki ndio zinachezwa hapa. Ile story ya tukiwaki si unaijua? Tukishinda waki, tuki waki ndio inaanza kuja hapa. Na bahati nzuri au bahati mbaya watu walipoona mkeka ile kwenye nani wakasema hapa Wydad na Simba ndio zinafuzu. Alafu wanasema hapa kwa Jwaneng tuna pointi 6. ASEC nyumbani tuna pointi 3. Kule kwao tutaenda kulazimisha suluhu pointi 10. Alafu kule yani mtu analeta hadithi za kufikirika. Sasa katika kufikirika kule ASEC anakuja anacheza, alafu anatia doa yale malengo yako japo hatujafungwa. Kwa nini ASEC amefurahi sana katika mashindano ya kimataifa? Asilimia kubwa Ukipata pointi ugenini hata moja ni ushindi tosha, kwa sababu ugenini kuna mambo mengi yanaonekana na yasiyoonekana. Kwa hiyo wakati fulani ambapo tunaangalia hapa, huyu ndio nani wa kufa naye tu nani, ngoma inakuwa ngoma ngumu. Ndio maana nikaanza mwanzoni nikakwambia wataalamu wanasema it seems like every situation you are coming up something are happen to bring you back down. Wakati ambayo unaona kabisa hapa sasa naelekea kutoboa, ngoma inafanya nini? Kuna mambo kitu fulani kinakukwamisha.
Inakupeleka chini. Sasa mzee,
Sasa huu ndo wakati sasa wa kuwa pamoja. Unaona hii ilikuwa hairidhishi kwa mara ya kwanza mimi katika mashindano ya kimataifa tulikuwa tuna watu wachache sana, na sababu zinaweza kuwa mbali mbali. Kuna sababu za matokeo, kuna sababu za mtu tayari ana dosari fulani na kiongozi, au kuna mtu ana dosari tu na mashabiki, au kuna mtu anaona kama timu. Unajua mchezo wa mpira washabiki wameumbiwa tu kupata matokeo kila siku. Yeah. Lakini kwa sisi ambao mpira tutafuatilia sana, tunajua utapitia kwenye kila hali, hata katika maisha kuna siku utapata hela, kuna siku utanani. Lakini sasa tumeona hii consistency, tunasema kwamba hii ni transition period. Why imekaa muda mrefu? Ndo hapo la kujiuliza kwamba kwa mimi naona kutakuwa kuna tatizo, aidha kwa wachezaji, aidha viongozi, aidha sisi. Ndio maana nimetengeneza triangle tatu kwa kuonyesha kila mmoja yawezekana ana position yake. Hivyo basi kama inawezekana tungeweza kuitwa kwa pamoja. Najua washabiki ni wengi sana Tanzania na dunia, tuitwe kwa pamoja, tuulizwe nini tatizo, kwa sababu unaona timu unakuja kuiangalia kila siku unakuja unaona underperformance, kila unapoenda underperformance, kila unashindwa sasa, why nifanye nini? Unaona, kwa hiyo bado narudia tu pale, it seems like every situation you are coming up something happen to bring you back down.
Unaenda chini.
Yes.
Lakini cha kuondoka nacho ni kwamba inapaswa wote mjumuishwe, mzungumze lugha moja.
Yes, na bado moto haujafukutia humu humu katikati, twende kwenye uzimike ili twende kwenye nchi ya ahadi.
Uzimike.
Sasa hivi Simba tuna malengo makubwa sana baada ya kupoteza hapa katikati malengo yetu miaka miwili hii, sasa hivi ni kuboost kwenda juu. Sasa hivi mashindano ya kimataifa hayo tunahitaji nusu fainali. Tukiendelea mambo kama haya, huyu anamtupia lawama huyu, huyu anamtupia lawama huyu. Baadhi ya mashabiki wanasema tatizo viongozi, wengine tatizo wachezaji, wengine. Kwa hiyo hatuna kauli ya pamoja. Kauli ya pamoja ni sisi wenyewe kukaa sehemu moja wote katika hizi triangle tatu, tujue nini tatizo, nini turekebishe. Ili mimi si laumu kufungwa na kudraw ni vitu vinatokea, ila naangalia performance wise kwenye timu yangu kadri tunavyoenda bado sioni kitu kile ambacho mimi nakihitaji kwa ukubwa wa Simba Sports Club.
Mzee wa Saluti, mimi ni kushukuru sana kwa wakati wako.
Basi shukrani sana, lakini niwaambie watu huu sasa ndio tukisikia Simba nguvu moja, tuwe pamoja katika hali na mali.
Ndio wakati wa kuonyesha nguvu
Ndio sasa sio wakati huu ngoma inakuwa ngumu, tunatupia lawama sisi kwamba sisi tunalipwa. Kuna watu DM yangu, kuna mtu jana kaja kwa mke wangu pale, wewe mume wako wanalipwa.
imejaa hizo sababu.
Mke wangu ananiambia hizo hela mnazolipwa ziko wapi?
Mbona sizioni nyumbani?
Nikamwambia hapana, mke wangu ni watu ambao bado wana nadharia hiyo. Sisi tunafanya kazi kwa mapenzi, kujitolea, wakati kama tuna muda tunajitolea katika kitu ambacho kinani. Kwa hiyo huu ndio sasa wakati wa Simba nguvu moja, na watu ambao uliwaona hawa ndio sasa wenye Simba yao sasa, wale Simba matokeo hapana. Kwa hiyo ni hivyo ndugu yangu.
Ile nadharia ya Simba nguvu moja, Mzee wa Saluti bado anasisitiza iendelee kutawala kwa sababu pengine ni kipindi cha mpito. 1-1 nyumbani kwake haijampa ugumu kwa sababu ni mchezo wa mpira wa miguu una matokeo matatu, lakini yote kwa yote umesikia maoni yake hapa. Mimi naitwa Jadu, niite mtaalamu Aljad Aziz Ali Shentembo, picha anakupa Bruno Kaulela. Hii ni Mpenja TV.